What's up, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel Naitwa Talent. Kama ni mara kwanza kabisa unafungua channel hii, kikubwa nachoweza kukuomba ni kusubscribe ili wewe uwe mtu wa kwanza pale nitakapokuwa na upload masomo yangu, utakuwa unapata direct through your computer ama simu yako. Na leo niko hapa kwa ajili ya kuintroduce plugin 9 ambazo anatumia Lizer Classic, kama ambavyo tunasikia kama Mix Lizer, ayo Lizer. So leo nimewaletea plugin zake pendwa ambazo anazitumia katika production yake na ambazo zinampa matokeo makubwa sana sana sana. So bila kupoteza time, twende katika point. So ni gitaa zuri ambalo kwanza lenyewe lina nguvu, afu pili liko powerful, afu tena liko mixed. Kwa hiyo wewe hupati shida sana katika kufanya mixing sana hilo gitaa, na hili ndio gitaa ambalo Lizer anaitumia katika miziki yake mingi anapokuwa anafanya production, okay? Na kitu cha pili ni hili gitaa lingine ambalo unaweza kutumia katika miziki ya zuku, unaweza kutumia katika miziki ya bongo flavor, unaweza kutumia katika miziki ya afro pop na miziki yote duniani pale ambako maybe unahitaji ladha fulani ya pure acoustic guitar. Let's go. So nice sound, kila kitu kiko poa, gitaa iko mixed tayari, ni wewe kupiga tu. Maybe kama unafanya unaongezea vitu vyako ni kidogo sana, lakini tayari mziki wenyewe umeshajieleza humo ndani. Kwa hii ndio gitaa ya pili ambayo anaitumia bwana Lizer Classic. Twende katika plugin ya tatu, na plugin ya tatu pia ni gitaa ambayo iko very unique, sound yake iko unique pia, ambayo anaitumia sana katika beat zake ama nyimbo zake ambazo nyingi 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 zimeshatoka. So ningeweza kuzipiga, lakini kwa sababu ya copyright tutaziweka pembeni kidogo. Let's go. So I like the guitar, I like the vibe humo ndani, yani shout out sana kwa Lizer kwa sababu hizi plugin bwana zimetoka pale pale katika ofisi yake, na nyinyi mimi nimewaletea ili kuwaibia siri namna gani ambavyo huyu jamaa anapata vitu vizuri. Na ni plugin nyingine ambayo anatumia bwana Lizer ni hii Trian katika upande wa bass. Hii inampa best quality ya bass kweli kweli, kwa sababu bass zake ni nzuri na pia zimeshiba sana. Let's go. Angalia usije ukapasua speaker zako. So these are the best plugin katika upande wa bass, yani ni hatari. Kwa hiyo ukisikia yale maajabu ambayo yanapatikana katika production ya Lizer, ndo hizi ndo siri ya mafanikio. Na wewe kama unataka kupata siri kama hizi za mafanikio, make sure una hizi plugin, na kama haupati access ya kuweza kuzipata, basi unaweza kuwasiliana na mimi Talent kupitia namba zangu ambazo ziko hapo katika dashboard. Angalia hapo chini kioo chako utaona namba zangu, just chukua. Kama uko Dar es Salaam utafika katika ofisi zangu ambazo zipo Kimara na utajipatia hizi plugin. Kama uko nje ya Tanzania basi pia unaweza kuwasiliana na mimi nikakutumia kwa njia ya mitandao, hata kama uko Marekani, uko South Africa, popote duniani. Kwa hiyo hizi plugin ndugu yangu hakikisha hauzikosi hata kwa bahati mbaya. Na plugin nyingine ambayo bwana Lizer bana huyu anatumia ni hii hapa. Bwana, hii ni bonge moja ya piano na imecontain piano kibao humo ndani. Sikiliza. So ukibadilisha hapa inakupa ina preset ya piano nyingi sana. You see? Zote hizi piano. Ziko quality, ziko standard. Unaona? Yani kadri unavyobadilisha inakupa ladha ya piano tofauti tofauti. Yes, that's good.
Nini kingine tena ambacho unakosa hapa ndugu yangu? Utahitaji labda. You see? Kila kitu kiko hapa, kila kitu kiko hapa. Kama ni piano preset zipo nyingi, ni kiasi mwenyewe kuchagua tu unataka kutumia ipi. Hizi zote. Ukitaka soft piano, ukitaka hard piano, kila kitu unapata hapa. Hii ndio piano ambayo anatumia sana katika nyimbo zake. Nadhani unaona jinsi ilivyokuwa quality. And plugin nyingine ambayo anatumia Bwana Laizer ni hizi string. Ukipiga hizi hazifu unaweza kusema ni live, lakini ni plugin. Sikiliza. Oh, ni balaa, ni balaa, ni balaa wazee wangu. Hivi vitu hupaswi kuvikosa. And by the way, plugin ni kitu ambacho kina contain sana katika kufanya upate high quality ya production yako kuanzia beat mpaka muziki. So ni muhimu sana. Unajua plugin ukishaipata mara moja, that means hauwezi kuja kuhangaika kuipata tena. Hapo utakuwa unatafuta vitu vingine. Kwa hiyo make sure unapata vitu kama hivi hapa ili kusudi uhangaike na vitu vingine, sio kila siku unatafuta plugin tu. Na kitu kingine ni hii hapa konga. Yeah, so sometimes huwezi ukawa na access ya kuwapata wapiga ngoma. Lazima wewe mwenyewe ujiongeze. So hii ni moja ya plugin ambayo anatumia katika beat zake nyingi na inampa matokeo mazuri sana. Okay, kitu kingine ni hapa flute. Ni flute tu, unaona kama hapa katikati kuna preset ya flute nyingi sana. So siri ndo hiyo ndugu yangu, nimekupa bure. Na plugin ya mwisho ambayo anatumia bwana ni Nexus 4. Humu ndani utakutana na mute guitar, humu ndani utakutana na majazz, utakutana na leads za kutosha sana, mafilimbi na nini, mavitu mazito mazito, you see? So sound zipo nyingi sana. Isipendi ni wewe mwenyewe unataka nini, unataka kupiga nini. Unaona bana, unaweza kukaa ukatulia na ukaamua kuchagua kitu ambacho wewe unakitaka. So na hii Nexus hii bana, sound ukigusa tu hivi unakuwa unaisikia jinsi inavolia. Kwa hiyo kama imekupendeza ndio unaiclick mara mbili, pap, inasoma unaitumia. Okay? So hizi ndo plugin 9 ambazo bwana Laizer anazitumia katika kila project yake, na mimi hey, nimezitoa pale pale kwenye ofisi yake pale pale. Ofisi zake ziko Sinza bwana. Nikamfuata nikamwambia ndugu yangu bana, haya mambo utakiwa unafanya mwenyewe. Hebu niambie, kwani wewe unatumia nini na sisi tujue? Nikavikomba vyote na nimewaletea hapa na siri ndio hii hapa. So watu ukifanya wasiliana na mimi bwana, namba hizo hapo, na hizi plugin ziko 9. Kwa kama unataka hizi zote 9, unicheki WhatsApp na zote 9 zitakuwa ni mali yako. Na by the way, kama zingine unazo basi na kuna moja umefesi hapo hauna, unaweza kupata hiyo ambayo hauna. Lakini kama zote hauna, make sure ukija kwangu naambia talent, nataka huo mzigo wote baba. Baadaye mimi sina ziada, nasemaga siku zote mwisho wa video hii ndio mwanzo wa video inayofuata. Goodbye.